John lainisha.
Mimi majina yangu naitwa John Mukaria. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, kuna muungwana hapa ametoka anasema ati Gachagua ni opportunist. Na alienda Ukambani akadhihaki Wakamba. Mr. Speaker, hakuna mwenye amekuwa akidhihaki Wakenya hapa kama Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alienda Kibra akasema Wakamba wanapeana ovyo ovyo, na hiyo ilikuwa ni dhihaka.
Order, members. Order, members.
Mr. Speaker,
Proceed, Mheshimiwa, you are protected.
Mr. Speaker,
Yes.
mimi nataka kusema namna hii. Watu wa Mlima, jana tumeonyeshwa njia na kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, Uhuru Muigai Kenyatta 2015 alianza kuunga Raila Amolo Odinga mkono, na tukasema wengi wetu hapa akiwa pasa na wale wengine ambao wako pande ile nyingine wakasema kwa vile Uhuru ameunga mkono Raila Amolo Odinga, Raila atachukua kiti ya urais. Lakini Gachagua aligeuka nyuma akatuambia, jameni, tuachaneni na hawa watu, tuendeni kwa William Ruto. Na sisi tukapigia kura William Ruto kura milioni 5. Mr. Speaker, sahii kulingana na vile Kenya iko sahii, William Ruto amepeleka mswada wa kutoa State House hapa Nairobi aipeleke Nakuru. Mr. Speaker, Rais William Ruto, sababu mimi nasema hivi nikiwa na evidence. Jana nilikuwa naangalia TV na mtoto wangu, akaona kwa TV rais mzima anasema ati ng'ombe zina nyamba nyamba, akaniuliza, "Baba, huyu anasema nini?" Mr. Speaker, this is the president we have never seen in this country.
Kenya ni vacant.
Mr. Speaker, kama kuna vacant tuko nao ni ya rais wa hii nchi.
Hiyo ni wacha nikuulize bwana.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, I want to say this. Watu wa mlima wameamua ni Kalonzo Musyoka, na mimi najua yule mtu wanga ndanganyi ni Rigathi Gachagua, na niliwaambia hapa, nikawaambia spokesman wa watu wa mlima ni Rigathi Gachagua, hakuna mtu mwingine. Na Rigathi Gachagua jana ametuambia tunaenda kulipa Stephen Kalonzo Musyoka ndeni yake ya 2007 wakati aliunga Emilio Mwai Kibaki akaongoza nchi. Mr. Speaker, nikimalizia nataka kuambia,
Malizia, mheshimiwa.
nilisema kilichokataliwa duniani hata pale juu mbinguni kimekataliwa. Mr. Speaker, William Samoei Ruto, kulingana na vile mimi naona, hata hii miaka 5 hatamaliza mzuri, na tunamwambia aunde IEBC haraka haraka, tusaini signature za kumuondoa pale State House. Hatuwezi kaa na rais ambaye anataka kuhamisha State House Nairobi, mahali iliwachwa na wabeberu walituacha hapo na our ancestors, aipeleke Nakuru. Anaipeleka Nakuru wapi? Msituni? Ama anataka kuisukuma iende Sugoi? Hiyo hatutakubali kama Wakenya. Na mimi nawaambia ndugu zangu, wacheni kuwa na kidukuduku ya roho.
Order, members.
Rais Stephen Kalonzo Musyoka ndiye anakuja kukomboa hii nchi, hakuna mtu mwingine.
Summarize.
Mimi sina mambo mengi, Mr. Speaker, ni kuwaambia Mugara muue, lakini haki yake mupe. Kalonzo Musyoka, wacha tumuue, lakini haki yake tumpe. Kalonzo Musyoka ndio wameleta pikipiki, ndio wameleta hii barabara wakiwa na Emilio Mwai Kibaki, ndio tumeona Galana Kulalu ikitengenezwa, ndio serikali imewacha kufanya biashara na mabenki ya nchini, wakaachia serikali ikaachia wananchi wawe wanachukua loan katika mabenki. Hii serikali inafanya business na local banks, domestic borrowings. Where will Kenyan will get money?
Mr. Speaker, hiyo ndio kitu tunataka tuangalie, na hii nasema bila kuogopa. Hii hatuwezi ogopa hiyo. Mr. Speaker, namalizia nikisema Mungu atuweke mzuri. 2027 tutakuja hapa kuulizana swali. Wengine wanasema ati Kalonzo hana pesa. Sisi hatupigii pesa, tunapigia Kalonzo Musyoka ambaye ni Mkristo, mpenda amani, hajaiba kijiko ya mtu, hajaiba ploti ya mtu na hajawahi patikana na corruption yoyote Kenya hii. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ninapochangia kwanza, nataka nitambue uwepo ya president, water manager, na nitambue uwepo ya waheshimiwa wote katika hii bunge. Mr. Speaker, I need your attention, please. President.
Proceed, mheshimiwa.
Yeah.
Tulikuwa tunajadiliana kuhusu nini? Tuendelea tu. I'm the speaker, I'm in control.
Yeah. So Mr. Speaker, nami ninapochangia, Gachagua anataka kuwa opportunist pali ambayo hafai. Gachagua kutuambia ya kwamba yeye ako na Kalonzo. Sisi wananchi tulitangaza tangu kitambo tuko na Kalonzo. Mr. Speaker, nilitangaza hapa ya kwamba wananchi wote wako na Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. So Gachagua anataka tu kupaint, oh, nini nini nini. Gachagua, in fact, we don't need you hata hapo kwa Kalonzo, kwa sababu Gachagua atatuharibia, Mr. Speaker. Umejua watu wengine wanafikiria, Mr. Speaker, ati Gachagua akikuja, angalia matamshi ya Gachagua imemtoa kwa government. Angalia matamshi, anaenda kwa Ukambani, the same time anasema tuko pamoja, the same time anaenda kudhihaki Wakamba. We don't need such a leader, Mr. Speaker. Sisi wananchi tumeamua ni Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker. Kwa sababu gani? We are tired with this man anaitwa William Samoei Ruto. Amefanya kila mtu analia nchi hii, Mr. Speaker. Hata leo mmetoa mada ambayo tangu niwe kwa hii bunge sijawahi sikia, Mr. Speaker, ya kwamba wengine hawaendi bara. Kwa sababu gani? Ruto amefanya maisha imekuwa ngumu. Si ati hawaendi bara kupenda kwao.
Bara gani? Marekani?
Order, Mheshimiwa KC. Proceed, Pastor. Kuna watu huko nyuma.
Mr. Speaker, Jensi ni rafiki yangu, so acha nimsamehe. Angepata mboma hajawahi pata. So Mr. Speaker, wananchi wanahitaji Kalonzo. Umejua sisi chenye hatutaki katika nchi coming 2027 ni William Samoei Ruto. Na hii Gachagua, nataka wale wa Wiper ambao tuna support Wiper, wacha niwaambie, hatuwezi ya kwamba hao watu wa Central watupangie. Wanasema wa support Kalonzo, wawe na wabunge wengi, Kalonzo awe puppet kwao. Haitakuwa. Tumewaona sisi watu wa ODM, tumewaona, tumehama. Tumehama kwa Wiper na tumewaona. Hatuwezi kuwa ya kwamba watatupangia. Gachagua uhitaji kutupangia. Stephen Kalonzo sisi ndio tunamtaka. Venye wakati ile ingine wananchi wa mama mboga na bodaboda walihitaji Ruto, this time wananchi wote wanahitaji Stephen Kalonzo Musyoka, Mr. Speaker.
Jambo la kwanza ambayo nataka kusema kwamba Kalonzo kukuwa president wa nchi hii ni kama usiku na mchana. Kalonzo hawezi kuwa na president wa nchi hii ukilinganisha na watu ambao anatembea nao. Kalonzo anatembea na watu ambao ni wezi, wenye wamekuwa impeached wote, wenye hawana nafasi katika Kenya hii. Kwanza, Gachagua kusupport Kalonzo Musyoka ni dalili ya kwamba Kalonzo hatakuwa president kwa nchi, kwa sababu huyu Gachagua wakati Uhuru alisema kwamba wao wana support Raila Amolo Odinga, yeye ndiye aliambia jamii ya Wakikuyu kwamba Ruto ni mwizi mwenzetu, tumsupport. So akikimbia kwa Kalonzo, maanisha kwamba ameona Kalonzo pia ni mwizi. Sasa kwa sababu Gachagua yeye anapanga waizi wote. Alipoingia kwa serikali, jambo la kwanza ambayo alifanyia Wakenya kwamba ni kuibia Uhuru kondoo. Sasa kwa Kalonzo anaenda kufanya kazi gani? Si ni wizi Ruto anapeleka pale.
Mheshimiwa.
Wakenya hawatakubali tena mwizi mwingine akuje.
Order, members.
Ruto ashakuwa reform na tunaenda na Ruto kwa sababu Gachagua ndiye alikuwa mwizi pale, tumeshamuondoa.
Sisi tunajua Ruto tano tena.
Asante. Mheshimiwa Senior Most, Mheshimiwa John, all the way from Nyeri.
Nimemaliza.
All the members, sikie Gachagua.
Ni fupi, ni fupi, ni fupi hiyo.